Prophetic ministry, it is a voice of God.
Huduma ya kinabii ni sauti ya Mungu.
When you say prophetic ministry, you mean God's voice.
Unaposema huduma ya kinabii unamaanisha sauti ya Mungu.
That's why Bible is a prophetic book.
Ndio maana Biblia ni kitabu cha kinabii.
If you went there, sometimes some of you, you can just clash prophecy,
Ukienda huko, wakati mwingine mnaweza mkasema vibaya kwa ajili ya manabii, mkasema vibaya kwa ajili ya mitume na watumishi wengine, na sema vibaya.
clash apostles, and other servants. Clash them. Whatever you crush, and you are still holding the Bible without knowing.
Chochote unachoweza kusema, bado unaendelea kushikilia Biblia bila kujua,
Without knowing.
bila kujua Biblia uliyoshika
The Bible you hold is a prophetic word.
ni neno la kinabii.
When you go to the book of Revelation there,
Unapoenda kwenye kitabu cha Ufunuo pale,
John or Holy Spirit, he concludes
Roho Mtakatifu amehitimisha
and they give us the meaning of the Bible.
na akatupa maana Biblia.
Go there in the book of Revelation.
Nenda kwenye kitabu cha Ufunuo,
There. Book of Revelation
kwenye kitabu cha Ufunuo
22, there, 18.
mstari wa 18.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo sura 22 na mstari wa 18. Na umshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Right? So you're holding the Bible and you're cursing prophet without knowing the book that reading is a prophet.
Kwa unashika Biblia na unalaani manabii bila kujua kwamba hiyo ni kitabu cha unabii.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The Bible you have is a prophetic book.
Biblia ulionao ni kitabu cha kinabii.
So if you don't believe
Kwa usipoamini
in the prophetic ministry, one thing first you need to do,
kwenye huduma za kinabii, jambo moja kwanza unahitaji kulifanya,
take your Bible, dump.
chukua Biblia yako, tupa.
That's why apostle and the prophet,
Ndio maana mitume na manabii
they are guiding all other calling.
wanatoa mwongozo kwa huduma zingine zote.
You know what I'm saying?
Umeelewa ninachokisema?
Apostles and the prophet.
Mitume na manabii,
Apostle builder,
mitume wanajenga, manabii
prophet is a voice.
ni sauti.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You know what I'm saying? Prophet is what? Voice.
Nabii ni sauti.
That's why you can't call yourself a prophet.
Ndio maana huwezi kujiita mwenyewe kuwa ni nabii, ni uongo.
It's a lie. Prophet is God himself operating.
Nabii ni Mungu mwenyewe anafanya kazi.
Prophet is the voice of God.
Nabii ni sauti ya Mungu.
You know what I'm saying? You get what I'm saying?
Umeelewa ninachosema?
You get what I'm saying?
Umeelewa ninachosema? Umeelewa ninachosema?
So if you see you have your neighbors, hello, manabii wa uongo. Yes. Manabii wa uongo wapo, lakini na wa kweli wapo. Ni sawa kwenye familia. Mnaweza kuwa mko 10. Kuna wengine walevi na wengine sio walevi. Si ndio hivyo? Kwa tumbo nini? Moja. Is it right?
Je, ni kweli?
Eh? The same thing.
Kitu hicho hicho.
Kwenye familia moja. Unaweza kushangaa walevi kama mlikuwa 10, wako 8 ambao si walevi wako ngapi? Wawili. Kwa huwezi kukosa. But mtu kama sio mlevi, sio mlevi na atajulikana kwa watu sio mlevi. Kama mtu mlevi hata angejibanabana vipi, atajulikana sio nini? Ataonekana mlevi. That's it. So if you're a true prophet of God,
Kwa kama ni nabii wa kweli wa Mungu,
God, he will reveal himself through you.
Mungu atajifunua mwenyewe kupitia wewe.
God will confirm himself that it is me inside this person.
Mungu atajithibitisha mwenyewe kwamba ni mimi ndani yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.